Hii style ya kupiga watu kichwa ilitoka wapi, IG? Hii ya kupiga kabisa risasi yenye by the time una pull the trigger you know somebody's life is about to end. And that person is in uniform. Surely, IG, you don't want that to be your legacy. You don't want that to be the thing that your children will remember after you have left office, that you are a commander of a killer squad. IG, don't leave this place without taking action kwa wale officers ambao umeambiwa. DCI Amin, hakuna kazi yako hapa. Kazi yako wananchi wameshafanya. They have already investigated na wamekuambia ni kina nani. Wanajulikana, majina yao inajulikana. Kazi yako ni rahisi sana. Shika, weka jela, wapelekwe kotini, wafungwe maisha. Honestly, look at even the kind of things people are having to say. I'm sure even you are at pains to know that you are the man charged with providing security in our country, but now you are, because of these errant officers, wanakuchafulia jina, wanachafulia serikali jina, wanaharibu nchi yetu. As we sit here today, people are not happy. IG, it is my hope that when you arise to speak, utatueleza vile ni police station gani watu wanaenda kulala wakigojea kuelekea mahakamani, wafungwe na mambo yao ikwishe.